Nyie watoto, mimi naenda kwa dada yangu. Nitakaa pale siku mbili tatu hivi kupunguza mawazo. Hapo ndipo tulipoishia sehemu iliyopita, ikiwa ni Mama Tina anawaaga watoto wake akitaka kuondoka baada ya kuchoshwa na matatizo nyumbani kwake. Karibu katika sehemu ya 15 ya simulizi ya Tapeli wa Mapenzi. Mwandishi wa simulizi hii ni Atuganile Mwakalile. Anapatikana kupitia 0714 44 34 33. Msimuliaji ni Fadhili Kirundwa. Hii ni Simulizi Club. Tunapatikana WhatsApp kupitia namba ya simu 0743 21 75 23. Usahau kusubscribe. Nyie watoto, mimi naenda kwa dada yangu. Nitakaa pale siku mbili tatu hivi kupunguza mawazo. Tina akamuuliza mama yake, kwa hiyo mama ndo unataka kutuacha sisi? Mama yake akamwambia ndio, mbaki na mambo yenu ya kijinga. Awe mama, tunaenda wote. Suzi na Tina wakainuka wakaambatana na mama yao. Omari, Safia, Semeni. Safia aliondoka, kwa hiyo Omari akabaki na Semeni. Ambapo Semeni akawa anamwambia Omari, itabidi twende kwa kina Nancy ili tujue imekuwaje kuhusu Saidi. Ndipo Omari akauliza, kwani Nancy anafahamiana na Saidi? Semeni akasimulia jinsi ambavyo Nancy na Saidi wameweza kufahamiana. Omari akamwambia, kwa maana hiyo Saidi amekubali kuwa mimba ni ya kwake? Semeni akamwambia ndio, sababu Nancy alimuomba na hakuwa na namna yote, na ilikuwa ni mbele ya watu. Wazee wa Nancy walimtaka Nancy aende na Saidi kwa ajili ya kikao. Nikamshawishi Saidi akaenda, na mimi nilikuwepo pale, ila niliondoka maana kikao cha jana hakikunihusu kabisa. Walisema husika ni ndugu. Kwa hiyo sababu Saidi alishampa mimba Nancy, yeye ni sehemu ya ndugu. Saidi kampa mimba Nancy? Wewe Omari, mbona hujielewi na wewe? Saidi kampa vipi mimba Nancy? Nimekwambia kuwa Nancy kamuomba Saidi akubali mimba aliyokuwa nayo. Baada ya kutokueleweka, Omari akaanza kujielezea na kusema, Nancy nampenda na nampenda sana, lakini ndiye chanzo cha matatizo yote haya. Haya alonisibu hadi mimi kuwa na kanga muda huu ni Nancy ndo tatizo. Semeni, naomba nenda kamlete Nancy, nitawaelezea kila kitu. Semeni akaondoka na kwenda mpaka kwa kina Nancy na kumkuta dada yake Nancy. Akamsalimia, akawa anamuuliza Nancy yupo wapi? Akamwambia mimi sijui. Lakini Semeni akauliza, si jana niliwaacha hapa mkiwa kwenye kikao? Ndipo dada yake akajaribu kumwelezea kwamba jana Nancy aliondoka na baba mtoto wake ambaye ni mwanaume alimpatia mimba. Na alivyoondoka ile siku, ilifika usiku wakanipigia simu. Nancy alinipigia simu na kuniambia kwamba yeye na mume wake wameenda kulala hotelini. Kwa maana hiyo, baada ya kwenda kulala hotelini watazima simu. Semeni baada ya kujibiwa hivyo akaona kuna kitu hakipo sawa, lakini alijisikia vibaya zaidi kwamba Nancy ameenda mahali bila kumwarifu. Ni kweli Nancy na Saidi walikuwa bado kwenye chumba cha kulala wageni. Muda huu Saidi alimwaga Nancy na hapa alikwenda kununua chakula, hivyo Saidi akawa ametoka na kumwacha Nancy. Nancy ndipo akaamua kuwasha simu yake aliyokuwa mizima. Alipoiwasha tu simu ya kwanza kuingia ilikuwa ni ya rafiki yake Semeni. Nancy akapokea na kuongea nayo. Akamwambia, Semeni, niambie rafiki yangu. Semeni akamwambia, ni wewe ndo kunifanyia haya kweli? Nancy akamuuliza, yapi? Semeni akamwambia, umeondoka umeenda sehemu kimya kimya hata kuniambia. Nancy akamwambia, ni kweli kama unavyojua hali yangu Semeni, lakini sikuwa na chaguo kabisa. Semeni akamwambia, hata kama, ila mbona nilikuonyesha dalili kuwa nampenda Saidi? Nancy akamwambia, he, Semeni unampenda Saidi? Semeni akamwambia, ndio, nahitaji au mume wangu. Utaolewa naye vipi wakati wewe una mimba ya Kene? Nikimwambia ukweli Saidi unadhani atakubali? Nancy akamwambia Semeni, sikiliza, sikiliza, relax. Wewe unajua tumefunga hii ndoa kwa sababu ya magumashi na maigizo. Unachopaniki ni nini? Semeni baada ya kujibiwa hayo, alirudi nyumbani kwa Saidi na kumkuta Omari akiwa hapo hapo.
Akaanza kumsimulia mlolongo mzima na kufanya Omari akawa anashangaa. Akamwambia kwa maana hiyo Saidi ndo kamuoa Nancy? Semeni akamwelezea kila kitu. Lakini Omari akamwambia, kinachokufanya uchukie wewe Saidi kumuoa Nancy ni kipi? Omari akatulia kwa muda. Kutokana na mataarifa anayoyapata akawa anasikia njaa. Ghafla Omari akashangaa kuona sahani ya chakula iko mbele yake. Akamwangalia Semeni na kumuuliza, Semeni, nani kaleta chakula? Semeni akamwambia kuna mtu ameleta hapa. Omari akamuuliza Semeni, nani ameleta chakula hapa? Kuna mtu umemwona ameleta? Semeni akamwambia hapana, mimi sijui, labda ya majini yako, sijaona mtumie. Wakasikia sauti kubwa ya kicheko, na sauti hii ilikuwa ni ya mwanamke. Alikuwa ni Nasra akiwaambia kuwa mbona mmeshtuka sana? Semeni akamuuliza, kwani wewe umetokea wapi? Nasra akakaa pembeni na kuanza kuongea, nimeona kipenzi changu ni mpweke, halafu anasumbuliwa na njaa, hakuna anayemjali kabisa. Nikaamua kumletea chakula, kwani kuna ubaya? Wakati huo anayasema haya, Semeni hakujibu lolote. Aliondoka hapo na kumwacha Omari pamoja na Nasra. Omari alikuwa amekaa tu chini kimya, alikosa uelekeo. Nasra akamshika mkono na kumtazama machoni wakimwambia, kula Omari, kula ushibe, maana utashindwa kufanya majukumu yako. Nakuhitaji wewe unisaidie kulipa kisasi changu eh? Omari akauliza, kisasi? Nasra akamwambia, kisasi changu ndiyo, kula Omari. Omari akaanza kula, alijikuta uoga umeisha. Hakujua Nasra alimfanya nini wakati amemshika mkono. Nasra akamwambia, baada ya kushiba ni mguu wangu mguu wako, moja kwa moja tunarudi nyumbani kwako. Semeni baada ya kuona ile mazinga umbwe alibidi aondoke zake kwa sababu alikuwa anawaza kile ambacho alikuwa anakisema Safia. Akaondoka na kuelekea kazini kwa kina Safia, ambapo alimkuta na kuanza kumwelezea kila kilichojiri. Safia akamwambia, yule jamaa anafuga majini kweli, hadi mwili unasisimka, ambavyo unasisimka ni hatari sana. Ni jini kabisa. Naogopa sana mimi. Ila swali langu ni kuwa huyo jini ana dhamira gani? Kama unavyosema kuwa hata Omari anashangaa, je, huyo jini ana dhamira gani? Safia akamwambia, tuondoke twende. Semeni akamwambia, hapana, tusiende, kuna majini kule. Safia akamwambia, mna Da Fatuma huwa ana maruani kichwani kwake, hebu twende naye, labda anaweza kuelewa hiki ni nini. Wakamuita Fatuma, wakaanza safari, ila hakumwambia ni sehemu gani wanaenda. Walipofika nyumbani kwa Saidi hawakumkuta mtu yoyote. Fatuma akawauliza, kwa hiyo tumekuja hapa kufanya nini? Ikabidi sasa amwambie ukweli. Akawa anashangaa. Akaambia, sasa nyinyi binadamu ndio mwende mkaongea na majini kweli? Mna akili? Hebu ondoeni ujinga hapa. Lakini msijali, kuna mtu namfahamu huwa anaongea na majini. Wakina Semeni wakamuuliza ni mtu gani? Fatuma akamwambia ni mtaalamu tu huyo baba, huwa anajua kila aina jini na anajua kila koo zao. Sasa yule mtu huwa anaongea nao na anajua sana, labda niwaunganishe naye. Semeni alitamani sana kufahamu kuhusu hili na kufahamu kuhusu jini lililopo kwa Omari, kwa hiyo akahitaji mawasiliano ya huyo mtu ili aweze kuonana naye. Fatuma akampa mawasiliano na akaweza kumpigia. Katika nyumba ya wageni, Saidi na Nancy waliendelea kubaki pamoja. Saidi akanamwambia Nancy, hata kama mimi sikupendi, mimi nawe tulishafunga ndoa, hakuna lolote ambalo linaweza kutuzuia. Kuanzia sasa mimi nawe ni mke na mume, nakupenda sikupendi, nitakuwa na wewe. Nancy akamuuliza Saidi, kwa maana hiyo unaweza kuishi na mtu ambaye humpendi? Saidi akacheka. Hivi unajua ule msemo wa mbuzi kafia kwa muuza supu? Ndio huu sasa umetimia kwenye maisha yangu. Wewe ni mke wangu sasa. Sijali kuhusu mimba uliyokuwa nayo wala nini. Sijali kuhusu mimba uliyokuwa nayo wala nini. Nachojua ni kuwa wewe ni mke wangu na muda si mrefu unaenda kumzalia mtoto. Lakini Saidi akamwambia Nancy, naomba kwa wakati huu utulie sana, achana na haya mambo mengine yote yaliyotokea. Tuangalie maisha yetu, sitaki tena kurudi pale. Kwa hiyo nataka kufanya mchakato kwa ile nyumba, tutahamia sehemu nyingine kabisa. Akawa amekubali. Lakini Saidi aliwasha simu yake na alipowasha aliona simu ya Omari inaingia.
Saidi akawa anamuuliza Nancy kwamba Omari anaweza kawa anajua kwamba sisi tumeoana. Akaambia labda inawezekana. Sasa simu ya Omari ilivyoingia, alivyopokea, swala la kwanza lilikuwa, sijapenda kabisa ulichonifanyia Saidi. Yaani ndio kwenda kumuoa mwanamke wangu? Saidi akamwambia, ulitaka nifanye nini? Nimelazimishwa, mimi ningekataa. Na kama ningekataa, ingekuwa ni kumdhalilisha Nancy, na sikutaka kumdhalilisha. Akamwambia, oh, ni mwanamke wangu na ana mimba yako. Ha? Saidi akamwambia, nisikilize bro. Nancy alikuwa anadanganya. Nancy ana mimba. Alikuwa anataka tu ndoa. Saidi akamwambia, nisikilize. Huyu Nancy sintamleta kokote na ninampenda sana. Kisha Saidi akakata simu huku akisema, Nancy unataka kwenda kwa Omari? Kumbuka ana msururu wasichana, unataka kwenda kwake? Nancy akatikisa kichwa kama ishara ya kukataa. Saidi akatabasamu kwa furaha. Omari kweli alikuwa nyumbani kwake na alimpigia simu Saidi kweli. Kwa muda huu hata hakuwa na mashaka tena kuhusu mambo yaliyotokea kwake. Alikuwa kawaida tu huku akilaumu maamuzi ya Saidi kumwoa Nancy. Akawa anasema yule mjinga yule tamkomesha. Ngoja tu nitamfundisha. Akawa anawaza kitu cha kufanya na kumkomesha Saidi. Ah, sawa, nishaelewa. Kesho unaenda kumtongoza yule mwanamke wake Jackie yule. Nikimpata yule ndio kwisha habari ya Saidi. Omari akajipanga namna ya kwenda kumpata huyo Jack. Akasema cha kwanza inatakiwa ni kuweza kupata namba yake. Akafikiria kidogo, akampigia Saidi, akamwomba namba ya Jack. Saidi akamtumia hapo hapo, ndipo Omari akampigia Jack, akaanza kumwambia, Jack, mambo, unaongea na Omari hapa, rafiki wa Saidi. Jack akamwambia, una shida gani? Akamwambia, mimi nilishaachana na rafiki yako, alafu mimi sio shemeji yako tena. Omari akamuuliza, kwa nini mliachana naye? Jack akamwambia, mimi nitakaje na mwanaume ambaye ana hela? Omari akamwambia, Saidi ana hela? Mbona anazo? Jack akamwambia, nisikilize nikwambie, Saidi kama ni hela anazo, hata kama za kubadilisha mboga. Jack akamwambia, bwana, mimi najua ana hela. Omari akamwambia, basi tuachane na masuala ya Saidi, naomba kesho mimi na wewe tukutane, ila mimi sio shemeji yako. Sawa sawa. Omari akakubaliwa, kisha akakata simu, na baada ya wakati wa simu akawa anajisemea moyoni, huyu demu hata mimi hawezi kunikubali, maana mimi na Saidi ni heri Saidi ana visenti kidogo, mimi sina hata 100. Na sasa hivi sina kazi, ndio balaa, ila hakuna namna. Acha kesho nikajaribu bahati yangu. Muda huo Omari akaamua kulala, hakuwa tena uoga wote. Palivyokucha tu Omari akaanza tena kuwasiliana na Jackie na kwenda kuonana naye. Jackie akawa anamuuliza, ni kitu gani kimekufanya uje uonane na mimi asubuhi hii? Omari akamwambia, si jana nilikwambia na mazungumzo na wewe? Jackie akamwambia, najua, ila kwa nini asubuhi? Omari akamwambia, ni kwa sababu nakupenda Jack. Nimeshindwa hadi kulala, na palivyokucha tu nikajiandaa ili niweze kuonana na wewe. Nakupenda Jack. Jack akatabasamu kisha akamwambia Omari, nipeleke kwanza nyumbani kwako ili nijue unaishi maisha namna gani. Omari akamwambia, hamna shida Jack, twende hata muda huu. Akili ya Omari kwa haraka haraka alijua lazima Jack akiingia kwake mkatae, sababu hana vitu vya gharama kama Saidi. Ila shida yake ni Jack akiingia ndani kwake tu aweze kumshawishi kulala naye, ukizingatia hajalala na wanawake kwa siku nyingi kidogo. Ndio kabisa alitamani kuwa na Jack. Aliondoka naye na kufika nyumbani kwake, akamkaribisha, ambapo Jack aliingia ndani akasema tu, wow, ndio umejipanga hivi kumbe. Omari akabaki ameshangaa, kwani ndani kwake alikuwa anapaona ni pa kawaida sana, ila leo Jack anapaona ni pa gharama. Wakati huo huo Omari akiwa yupo na Jack, ni wakati huo huo Semeni alikuwa anawasiliana na mtu ambaye alipewa namba na Fatma ya kwenda kuonana naye kisha aongee naye. Alivyoenda akamwambia, kuna rafiki yangu ana mchumba, yule mchumba wake kuna jini lamfuatilia. Ninachotaka mimi nahitaji kujua zaidi kuhusu ile jini linalomfuatilia huyu mchumba rafiki yangu. Yule mtu akamuuliza, anaitwa nani? Akamwambia, rafiki yangu anaitwa Nancy, alafu huyo mchumba wake anaitwa Omari. Yule mtu akamwambia, hebu kwanza nianze kuuliza ili nijue kama ni jini kweli. Ila kabla huyu mganga hajafanya lolote, akashangaa Nasra akatokea na akakaa huku akiwatizama.
Semeni aliogopa, ila mganga hakuonyesha kuogopa, bali Nasra alimuuliza, unahitaji kitu gani? Mganga akamwambia, ushanifahamu eh? Mganga akamwambia, ndio nimekufahamu, unahitaji nini? Nasra akamwambia, sitaki fuatiliwa na mtu, sitaki mtu afuatilie mambo yangu wala kutaka kujua mimi ni nani. Mganga akamwambia, sawa, nimekuelewa, hatutakufuatilia. Kisha Nasra akamgeukia Semeni na kumwambia, potea, nimesema potea. Semeni aliinuka kwa haraka na kuanza kukimbia, akawa anaanguka na kuinuka na kukimbia. Semeni siku hii alishikwa na uoga wa hali ya juu. Alikimbia sana, kuna mahali alifika akajikwaa ambapo alianguka chini kama mzigo, ila kuna mtu alimdaka kabla hajafika chini. Semeni alipoweza kusimama tena, alimshukuru sana huyu mtu ambaye alikuwa ni mwanaume. Akaambia, asante sana, nashukuru. Yule mwanaume akamwambia Semeni, usijali. Kisha huyu mwanaume akanyosha mkono wake na kushikana mkono na Semeni kama kusalimiana, kisha akasema, naitwa John, sijui unaitwa nani mwenzangu? Semeni akamwambia, naitwa Semeni. John akamwambia, sawa Semeni, nitakusaidia uweze kufika nyumbani kwenu. Semeni akashukuru. Ghafla Semeni akajiona yupo nyumbani kwao. Akawa ameshtuka. Yule mwanaume ambaye alikuwa ni John hakuwa tena pale nyumbani kwao. Semeni akaanza kukimbia kule ndani kwao kwa akipiga kelele. Wakati haya yanamnyanyasa Semeni, Omari akiwa nyumbani na Jackie akamwambia, nataka nikalete vinywaji ili tufurahi na kuongea vizuri, sijui unakunywa nini? Jack akamwambia, mimi niletee mzinga wa dompo. Omari akamwambia, hilo tu takuletea. Omari akatoka, lakini Jack aliangalia chumba cha Omari akakitamani sana. Akawa anasema, kumbe ana pesa, sikujua. Kumbe ni mwanaume anayejiweza, bora huyu kuliko yule Saidi. Lo, ndani kwenyewe na kitanda na godoro tu, hana hata vitu vya maana. Ona humu sasa vitu vya thamani vimejaa. Huyu ndio mwanaume sasa, sio yule Saidi. Ila je, ana gari? Mara mlango ukafunguliwa, akaingia Omari na kusema, gari ninayo. Jack alishangaa kidogo kugundua kuwa Omari amemsikia. Kisha huyo Omari akasogea karibu yake na kumwambia, usishtuke kipenzi, nimekusikia ndio. Gari ninayo tena sio moja. Hapa nimepanga tu, ila nyumba ninayo, nikitaka nahamia muda wote. Jack akatabasamu, kisha Omari akamwambia, ukinifurahisha kipenzi, basi na wewe nakuzawadia gari yako. Nahitaji unatembea kwa gari. Jack akazidi kutabasamu, akamwambia, nitakufurahisha mpenzi, hiyo dompo iko wapi? Omari akamwambia, nimemwagiza kijana bodaboda na kuja nayo. Kisha Omari akafungua pochi ndogo ya mkononi, ambapo hii pochi ilikuwa imejaa pesa tu na kufanya Jack azidi kuchanganyikiwa. Halafu Omari akamwambia Jack, nataka tujifurahishe kidogo huku tukingoja vinywaji mpenzi. Jack alikubali na kuanza kujifurahisha na Omari. Omari halisi hakuwa nyumbani kwa muda huu. Yeye alikuwa anatafuta kumkopa pesa ili aweze kumnunulia Jack kinywaji anachotaka, ila kila alijaribu kumkopa ilikuwa ni shida, maana hakupata. Akawa anawaza, huyu demu ndo anaenda kunikataa hivi hivi nikiwa namwangalia? Kweli kabisa mimi hukosa pesa ya kununua dompo. Mbona maisha yamekuwa magumu sana kwangu? Alafu kitu kingine, vile vitu vya thamani ndani kwangu vimetoka wapi? Hakuna mwingine anaweza kuniletea vitu vya thamani zaidi ya Tina wangu. Yule ndo alikuwa mwanamke ambaye nampenda, mwanamke wa dhati ambaye ningeweza kutulia naye. Sema nina uhakika ni yeye ameleta. Au atakuwa anakuja kuniomba msamaha ili arudiane na mimi, maana ni kawaida yake, hata nifanye makosa gani bado ataniomba msamaha. Wanawake wa hivi peponi moja kwa moja. Akatabasamu, ila wazo lingine la haraka likamjia kuwa amwombe pesa huyo huyo Tina. Kwa hiyo akaamua kumpigia simu na simu ikapokelewa kwa haraka. Akampigia Tina, mpenzi, umenikumbuka? Tina akaambia, unaendeleaje Omari? Nahitaji kuongea na wewe na mengi ya kukuambia. Unafuatiliwa na ji. Omari akamkatisha na kumwambia, akaambia, tutaongea Tina, usijali. Ila kwa sasa naomba ufanye mpango nipate 20,000 haraka tafadhali. Na kuomba fanya ufanyavyo nipate 20,000 tu muda huu. Kisha akakata simu. Omari akawa anasema, hapa nimemaliza mchezo. Hiyo hela najua itatuma muda si mrefu. Kweli Omari akakaa mahali akisubiri pesa. Akili ya Tina ilivurugika kwa kweli baada ya kupokea simu ya Omari Kuwa na uhitaji wa pesa. Bado yeye na familia yake walikuwa nyumbani kwa mama yake mkubwa, yani dada wa mama yao. Akawa anawaza anapata wapi pesa. Akamfuata mama yake na kumwomba simu. Akamwambia, mama samahani, simu yangu imesha muda maongezi, naomba ya kwako nimpigie mtu. Mama yake akampatia. Tina akatoka naye nje na kuangalia salio la pesa kwenye simu ya mama yake, akaona kuna 19,000. Hata hakufikiria mara mbili zaidi ya kutuma kwa Omari kiasi kinachowezekana kutuma na kuacha senti tu kwenye simu ya mama yake. Alafu akafuta meseji zote na kumrudishia simu mama yake. Hapa sasa Omari akapigiwa simu na Tina. Tina akamwambia, samahani mpenzi, sikuweza kupata 20,000 yote. Omari akamwambia, acha vituko vyako basi na wewe, nitatafuta kwingine, kwa heri. Tina akamwambia, jam, hata kusema asante. Tayari simu ilishakatwa. Tina akajisemea, labda anataka pesa ya kwenda kutoa hilo jini ili turudiane. Da, nisamee mpenzi wangu kwa kushindwa kukutimizia pesa yote. Tina alikuwa akiongea mwenyewe na kujilaumu. Omari akatoa pesa iliyotumwa na Tina kwa akisema, Tina ni demu mjinga sana kuliko wote duniani, na huyu ndiye pekee anaweza kufanya mimi niendelee kufurahia maisha. Akaweka tabasamu na kwenda kununua kinywaji alichoagizwa na Jaki, kisha kurudi nyumbani. Vipi hali ya Jaki ambaye alibaki huko nyuma na akaingiliwa na Omari mwingine? Ahadi zote alizopewa Jaki na huyo Omari mwingine ambaye sio kweli. Omari atasemaje juu ya hizo ahadi? Usikose sehemu inayofuata. Hii ni Simulizi Club. Mimi ni Fadhili Kirundwa, mwandishi ni Atuganile Mwakalile.